Watu wamesoma na watu hawajasoma. Tafadhali, hii Kenya, ukifika Nairobi, kusema ukweli, acha nikunywe kamnyweso. Ukifika Nairobi, we umepanda gari yote, wale watu wa kutoka wa kupanda Mukinya wamepanda wamefika, wa kutumia Msamaria Mwema wamepanda wamefika, wa kutumia gari za Nyamira Ina Coach wamefika, watu wa Climax wamefika, watu wa Matwana kutoka Kitui wamefika, watu wa Meru wamefika. Tafadhali ukifika Country Bus ama kwenye hiyo basi inasimamanga na umekuja Nairobi for the first time, umekuja kutafuta kazi, umekuja kutafuta mapato, umekuja kufanya nini? Kitu ya kwanza ukiingia Nairobi, wachana na your level of education. Mwambie ukweli. Okay, hello guys. Hello guys. Acha leo niwashikie hii. Hello guys. Welcome to Kitwa Smart KE TV. We say thank you man and we appreciate. So leo nimekuja na ingine mwecheche. Yaani ingine imekuja hapa kwa sababu kama kitu cha kwanza, kama huja subscribe, subscribe, comment, share and like so that tunakuwa ukilike watu wanakuwa wengi wa kuwatch video na ina YouTube. So utapata tumepata new followers from different, yani YouTube itaanza kuweka video zetu kwa watu wengine wenye hawatujui. So pia ukikama una watch hii video na hii story itakubamba, like, comment, share na usisahau kusubscribe. So leo nimekuja hapa, leo sitaki tuongee sana. Today nataka niwaambie venye mimi sasa how I started my life in Nairobi. Hey. First day I came in Nairobi. Kulianza hivi. Kulianza hivi. So venye mimi nilikuja Nairobi. How nilikuja Nairobi. What happened? Wakati mimi nimekuja Nairobi, I remember very well. Mimi msibebe ati mimi mnaniona venye mnaniona ndogo ndogo hivi. By then mimi ni mtu mkubwa. I'm a grown up enough. Na niko sawa kupata sahi familia. Mtu akisema familia kumaanisha bibi na watoto. So mimi niko sawa, siwezi kosa ati mtu niko naye, mtu wako close kwangu siwezi kosa. But hapo kwa mtoto ndo sina. Hapo ndo najaribu kuangalia, hapo ndo sina. Sasa the problem is here. Hata tuachane na problem. Mimi nimetaka kuambia wakati nilikuja Nairobi. Na wakati nilikuja Nairobi, what happens? City ilinipeleka aje? Nairobi yenyewe ilinikaribisha ama haikunikaribisha? Nairobi ilinipeleka aje? Utapata kuna mtu pale, unajua kuna watu wengi tulisoma na wao, but hatujawahi onana. Na nimetembea kwa maofisi tofauti, ofisi mingi. Mimi sijawahi ona mtu yote tulisoma naye. Kwanza utapata kuna watu wale walikuanga wanajipendekeza. Hapo kwa wewe hujafanya, yeye ashaleta assignment amepea mwalimu. Yeye hujafanya assignment, yeye ashafanya assignment. Yaani walikuanga wanajipendekeza. Wao wanafungua shule Sunday, ambapo wakati shule inafungua siku gani? Inafungua Monday. Yaani wao wanafungua date 4 wakati ambapo shule inafungua date 5. Ah, watu walikuwa wanatupea pressure sana. Na watu wazazi wao walikuanga wanalipa school fees on time. Ah, watu walikuanga mwalimu akiingia kwa class, tuseme lesson ikirudi nyuma kidogo, ukiona mwalimu fulani amechelewa, mostly wa maths, wanasema mwalimu we piga double lesson. Na unajua hiyo double lesson inakulemea. Kuna watu wako hapa nje hawangekubali kufanya double lesson ya maths. To be open, hawangekubali kufanya double lesson ya chemistry. Hawangekubali kufanya double lesson ya physics. Ndugu yangu, ungekubali kufanya double lesson ya physics? Ni ugumu. Lakini hata sasa tuseme mwalimu wa English hakuingia leo, na huyu mwalimu alikuwa wa lesson toka ni ya maths. Alafu huyu mwalimu anakuja confirm, anaona the next lesson ni mwalimu wa English. Na chem ndio physics ndio imetoka. So next lesson ni English. So huyu mwalimu anaona mwalimu wa English hayuko, anajaribu kutumia hiyo lesson kuipiga nini? Kuipiga physics. So utapata kuna wanafunzi they were celebrating. So wanafunzi wengi tumesoma nao kwingi. Mimi tangu nikuje Nairobi sijai waona kwa maofisi zozote. Sijai waona mahali wame, okay, tuachane na hayo. Haya hayatuhusu. Sasa tuko na marafiki wapya na hapo mimi nimetoka shule mwaka wa 2014.
Mimi nikatoka high school. 2014 mimi nimetoka high school. Wakati ambapo mimi nimetoka 2014 high school, mimi nilitamani sana kuwa DJ. Nimetamani kuwa DJ na nimekuwa nikimix mix kwa matanga hapa pale nikiwa DJ. Kuna hata, okay, I will be, nitakuwa naweka manini hapa. Nitakuwa naweka mapicha hapa. Ukiwatch mimi nilikuanga DJ, picha za nitakuwa naweka hizo picha. Nilikuanga nakuwa DJ. So na mix kwa matanga hapa pale hapa pale. Lakini sasa sikuwa nimewahi kanyaga Nairobi. Nairobi nilikuanga naisikia kwa kitabu, naisoma kwa history, naisoma mahali popote ambapo kwenye kumeandikwa Nairobi. So mimi nilijiulizanga, Nairobi ni wapi? Ama Nairobi ni nini? Ndugu yangu, mimi nilimaliza shule mwaka wa 2014, nikatoka nikikimbia kimbia na DJ wangu kidogo kidogo hapa pale hapa pale. So nilikuwa na sister yangu ambaye alikuwa anaitwa Masi. Huyu sister yangu, I'm sorry to say this, ni sister yangu mdogo, lakini aliacha shule akiwa anaingia form 1. Hakuingia form 1. Let me be open. Na si, I'm sorry sister kusema hivyo, cause wewe ndio ulinileta Nairobi. Cause alianza mambo ya hapa na pale hapa na pale, akaacha shule akakuja Nairobi. So alikuja Nairobi akapata jamaa. Huyu jamaa akamuoa, wakaanza kukaa na huyu jamaa. So wakati mimi nilimaliza high school nikakuja Nairobi. Imagine sister yangu aliniitia kazi Nairobi. Hey, akaniitia kazi Nairobi. Kazi yenyewe ilikuwa maeneo magani? Maeneo ni ya Runda. Kama umeisikia Runda, basi kuna Runda Mumwe, kuna Runda Water, kuna Runda Evergreen, kuna Runda ingine inaitwa Runda Meadows, kuna Runda hizo zote, hizo Runda zote. Sasa nilikuwa nimeitiwa kazi Runda. So sister yangu akipiga simu anasema unakuja kufanya kazi kwa wadosi. Mimi nikaanza kuimagine sasa venye nitakuja kwa wadosi. Sasa nakuja kwa wadosi, eh? Nikaanza kwa wadosi, eh? Nakuja kufanya kazi kwa wadosi, eh? Runda. Na akaniambia kwa gate mtu anaingianga na ID. Umenipata? Kwa gate lazima uingie na ID. Hapa kwa gate. Huwezi ingia kwa gate bila ID. Security ni tight. Mimi nikaanza kujiuliza, nikauliza sister yangu. Hiyo wakati nakumbuka nilikuwa nafanya kazi Misikhu. Kwa watu wote wanajua Misikhu, big up kwa watu wa Misikhu. Kama unajua Misikhu, Mungu akubariki na akubariki zaidi. Karibu Webuye. Kuna club ilikuwa hapo inajiita Elcon Villa na ingine ilikuwa inajiita White House. Nilikuwa DJ kwa hiyo club. So mimi nilikuja ndugu yangu na sister zangu na mama zangu na watu wote wanatuoja hapa. Maisha ni gurudumu linazungukanga. Maisha ni magumu. Ndio mimi naambianga mandugu yenye tumesoma na watu wenye hawajasoma. Mimi ndawaambia ukweli, watu wamesoma na watu hawajasoma. Tafadhali, hii Kenya ukifika Nairobi, kusema ukweli, cheni kunywa kamnywezo. Ukifika Nairobi, we umepanda gari yote, wale watu wa kutoka wa kupanda Mbukinya wamepanda wamefika. Wa kutumia Msamaria Mwema wamepanda wamefika. Wa kutumia gari za Nyamira ina coach wamefika. Watu wa Climax wamefika. Watu wa Matwana kutoka Kitui wamefika. Watu wa Meru wamefika. Tafadhali ukifika country bus ama kwenye hiyo basi inasimamanga na umekuja Nairobi for the first time, umekuja kutafuta kazi, umekuja kutafuta mapato, umekuja kufanya nini? Kitu ya kwanza ukiingia Nairobi, wachana na your level of education. Mwambie ukweli. Ati mimi nimesoma, niko na makaratasi, nimesoma, nitafanyaje? Ndugu yangu, sister yangu, mama yangu, auntie yangu, utatembea na hizo makaratasi office to office, office to office. Ndugu yangu, mimi nimefika Nairobi sasa. Mimi kusema ukweli sijaiona certificate yangu ya form 4. Mimi sidanganyi, but najua grade nilipata, lakini kuona certificate, school fees ya balance. So balance venye kulibaki na hii balance shule. So mi nikuja nikafika Nairobi, sister yangu akaniambia unakuja kufanya kazi Runda. So mi sikupingana, nikasema it's okay, nakuja kufanya kazi Runda. So sister yangu akaniambia, ndugu yangu, jaribu uwezekanavyo utafuta ID. Mimi nilijaribu haraka haraka hapo, hata miaka yangu ya ID haikuwa imefika vizuri, lakini wakasukuma sukuma mbele kidogo, mimi nikaweza kuchukua ID. Siku yani ilikuwa nimebakisha kama mwaka mmoja nyuma hivi ama siku mbili nichukue ID. Lakini kulingana venye sister yangu pressure ilikuwa inanipewa, nichukue ID nikuje Nairobi kwa kazi na kuja kufanya Nairobi. So ndugu yangu, mimi nilitolewa Misikhu kwa hiyo club nikakuja Nairobi.
Kufika Nairobi, nakumbuka vizuri, ukienda uangalie kwa calendar, ilikuwa on a Tuesday date 18 mwaka wa 2015. Enda uangalie kwa kalenda. Hapo ndo mimi niliingia Nairobi siku ya kwanza, maeneo ya Nairobi Country Bus. Ilikuwa masaa ni saa ngapi? Ni saa 1 jioni. Nilichukuliwa na nani? Na bwana ya sistangu. Ndugu yangu, nilikuja na slippers za red, eh? Nilikuwa na trouser fulani ya jeans iko na mifuko hapa mbele na ni polypotom. Nani anajua polypotom? Polypotom ni trouser ambayo inakushikanga huku juu lakini huku chini kama hizi za wasichana. That is called polypotom. So mimi nilikuja na hiyo trouser nikafika Nairobi. Sasa nikashukishwa pale Country Bus. Sasa unajua sisi watu kutoka ushago, tukitoka Country Bus au tukifika Country Bus, ukozangi kanini? Ukozangi kagunia. Acha nishike mic leo niko kwa show banza. Atukosangi kagunia. Ako kagunia kamebeba mahindi, kagunia kamebeba ndizi, kagunia kamebeba ngwashe ama buondi, kagunia kamebeba vitu za katalika za ushago, hizi vitu za kubeba beba za kutoka ushago, umebeba umekuja nazo. So bwana ya sister yangu akaniambia, shemeji, umefika. Hatukuwa tumeonana. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Akaniuliza umekaa kwa gari gani? Nikamwambia nimekaa kwa gari Green Line Mvumilivu. Nilikuja na Green Line Mvumilivu. Mimi nikafika Nairobi town. Kufika Nairobi town, bwana sistangu akakuja akanichukua, tukaenda tukatoka pale usiku. So unajua sijamjua vizuri, nimevaa slippers za red na ka t-shirt fulani hapa hivi na ka t-shirt fulani kako pale hivyo na nini nyingine na ka t-shirt hivyo slippers. Tukakuja, sikuwa na nguo ingine by then, nilikuwa na nguo mbili. So kukuja kufika kwa tukakuja tunakuja maeneo ya Kiambu. Place inaita wapi? Kiogoro. Next to Ruaka. Ukitoka Ruaka unarudi hivi, ama ukitoka Kithogoro unaingia Ruaka. So Runda inashikana na Ruaka hapo. Runda inashikana na Ruaka na Kithogoro. Kufika kwa masaa ya usiku saa 1 na mvua ilikuwa inanyesha. So tukakuja tukashuka pale Four Ways Junction, Four Ways Junction hapo tukaingia pale ndani. So tulienda tukaingia, maisha ni ngumu, maisha ni gurudumu. Tulikuja tukaingia ndani ndani kidogo, tukachukua hapo kagari kingine, tukaenda, wakaniambia tunaenda kushukia pale kuna kalight. Kufika pale, si mvua ilikuwa inanyesha, so tulishuka haraka haraka, tukashuka haraka haraka, si ndio wale tukaingia kwa nyumba hivi hivi. Ai, nikaingia nyumba nikaona nyumba za Nairobi ziko sawa, nyumba ziko fiti, nikaona nyumba ziko fiti, zimewekwa curtains poa, zimewekwa kila kitu, but guess what? Mimi nilifika sasa, bwana Yesu alikuwa anafanya pia kazi ya security. Akatoka akaenda hiyo usiku, akaingia job. So kati aliingia job, unajua tukabaki kwa nyumba mimi na sister yangu. Na sister yangu alikuwa anajulikana kwa hiyo mtaa. Akaniambia wewe kula, mimi natoka. Yenye alienda hakurudi. So sijui alikuwa ameenda kucheat bwana yake ama hakuwa ameenda kumcheat. Na sister yangu. Huyo alikuwa sister yangu. Hapo ndo sijui. Lakini alitoka akaenda. So sijui ni kucheat alikuwa ameenda kucheat. I don't know. Mimi sisemi alikuwa ameenda kucheat. Sasa masaa ikaenda enda asubuhi, akaenda enda akarudi. So mimi nikakula, nikajiekelea hapo kwa kiti nikalala. Nairobi, karibu tu Nairobi. So mimi nikaanza kupigia watu mabeshte. Hai, ni aje nani, ni aje Wafula. Wafula, mimi nimefika Nairobi. Ah, ni aje sasa nilikuanga hapo unajua za ukiwa lazima uko na tudem demu hapo. Kwenye mmemaliza shule na ni aje Jenrix eh? Nimemaliza shule na Angela nimefika huko Nairobi. Sasa maisha Nairobi itakuwa kwa mzuri, nitakutumia kwa kitu. Hapo ndo nilikuanga na make calls eh. Na unajua kasimu natumia ka Itel 5010, ka Itel kadogo unaweza ingia nako Facebook. So make my calls hapo, naambia wasee ni aje, mimi nimefika Nairobi, nimeona Nairobi kuko fiti, Nairobi iko sawa. Nimefika Nairobi by the nafurahia pia mimi nimefika Nairobi na ni usiku. So salamu nikaanza kutuma. So kufika asubuhi nikalala nikalala. So unajua sasa nilikuwa na ka credit kakaisha. Nikaamka asubuhi. So hii nyumba venye zimepangwa, nyumba zimepangwa, lakini nilikuwa nasikia sauti kwa jirani. Nasikia jirani. Unasikia jirani unasikia sauti kwa jirani. So kusikia sauti kwa jirani, hapo tu kwa jirani ndo unasikia sauti. Nikajiuliza kwani sauti inatokaje kwa jirani kuje huku? Sasa najaribu kuangalia kana jirani wakipigana. So sijajua siri ya nyumba ni gani. Tunakuja hapo kwa siri ya nyumba.
Sasa kwa jirani naangalia kwa jirani. Asubuhi ikafika, mimi nikajifanya najua Nairobi, mimi ni mjuaji sasa. Nimefika Nairobi. So ukitoka hapa nje, nikatoka. Nitoka kwa nyumba, kitu kaniambia haya toka. Nikatoka nje kidogo hivi nikasimama pale nje. Kusimama sasa nikakuwa Nairobi, nikaanza kuona Nairobi, eh? Nikaangalia Nairobi for the first time. Guess what? Guess what, my people? After nimeona Nairobi, guess what I saw? Guess what? Niliona nyumba ambazo sijawahi ona. Sijawahi ona hizo nyumba. Sasa najua wengi wenu mnafikiria nyumba niliona ni nyumba za kifahari. Sio nyumba za kifahari. Imagine nyumba yenye jirani akiongea unasikia, hiyo ni nyumba gani? Niliona nyumba ya mabati. Umenielewa? Nyumba ya mabati. Sasa nikajiuliza, hapa Nairobi nyumba ya mabati. Ushaonanga nyumba za udongo na nyumba maybe za mbao, lakini sijaiona nyumba ya mabati unless ikuwe choo. Umenielewa? So mimi nikajiuliza, Nairobi nyumba ya mabati ni sawa, nyumba ya mabati ni sawa. Oh, kama Kibera wapi nyumba za mabati ziko? Unaangalia huko ng'ambo kuna nyumba za mabati, huko nyumba. So nikazoea life ya Nairobi, nyumba ni za mabati. Lakini sasa mtu akikupigia simu akikuuliza una piga picha. Unaenda Runda kidogo hapo kwa kabati, picha plots pale unapiga picha. Sasa nikaanza kupost asubuhi yenyewe hata nimeona hizo nyumba. So nikataka kupata credit. So niamshe wale wale sikupigia jana usiku, niwaambie nimefika Nairobi. Kuna wale walikuwa mteja, kuna wale credo haikutosha. So nikatoka hapo nikaona nyumba za mabati. Nikaangalia nikaona, oh, hizi ni mwecheche. Hey, huku ndo tumefika. Hii ndo Nairobi watu wanasemanga. Oh, sijui nini. Nikauliza kademu kalikuwa. Nika, hey, excuse me madam. Sikiza venye niliambia hiyo demu sasa. Habari yako? Akasema mzuri. Habari yako? Akasema mzuri. Nionyesheko duka ya kununua yako credit. Umesikia? Nionyesheko duka ya kununua yako credit. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia nataka akaniuliza nataka kununua credit. Nataka kununua credit ya Safaricom ya 20. Akaniambia ingilia pale, utokee pale kuna kaketi kako pale, uingie pale kuna duka iko pale nyuma. Na nachungulia ni kama by the way kuna duka pale. Sasa hey, mi kijana nikakuja na hizo zilipa zangu na ile polipotomu yangu. Nikakuja nikaingia hapo nyuma. Nikapata kaduka watu wamejaa kidogo wananunua maziwa asubuhi saa 2. Ndugu yangu nikanunua credit. Kurudi hivi kidogo kuangalia, unajua nyumba zote ni za mabati. Na sasa penye nilipitia kumbe kulikuwa na geti. Na pia geti ni ya mabati. Ndugu yangu nikapotea Nairobi. Nikaanza, ilikuwa hapa, si hapa. Ilikuwa na tena unajua nikitembea tembea ndabebwa mwizi. Juu nachungulia. Ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa. Hapa pale. Mimi nikashindwa. Who is this place? Where is this place? Hapa ndo nilikuja Nairobi. Mvua imenyesha, kumbuka kuna matope, tuliingia jana asubuhi. Sasa mimi nikashindwa. Nilikuja aje? So unajua pale, acha nikwambie kitu kimoja yenye hujaijua. Hapo hakuna venye utauliza ati kwa mtu fulani. Watu wajui. Na ukiuliza ati kwa sister yangu, nani anajua sister yako? Ati wewe umekuja hapo unasema natafuta kwa sister yangu. Sister yako ni nani? Na nikakuja nikagundua Nairobi watu wanaitananga majina mama fulani mama. Sasa sister yangu alikuwa anaitwa Mama Britney. So mimi nauliza, nataka kwenda, jina yake ni Masi. Lakini sasa mimi nasema naenda kwa Masi. Hakuna mtu anajua kwa Masi. Wananiambia kijana wewe ni wa, nasema nimepotelea tu hapa kidogo. Niliingilia hapa, niliingilia wapi? Kuna mahali nimeingililia nikakuja kununua credit. Sasa kitu kilichofanya sasa, mimi nilizurura hapo almost 1 hour nikitafuta mahali naenda. So what I did, ilibidi nipigie sister yangu simu nimwambie sis ni aje. Nilikuwa nimeenda ku credit lakini nimeshindwa gate ya kuingia penye naingia. So sister yangu alikuja pale akanichukua. Kaniambia, hey bro, ni aje unapitia hapa unakuja hivi. Sasa akanionyesha shimo ya kwanza. Unaona? So venye nikamwambia, hey, turudie tena. Nakuja aje hivi hivi hivi. Sasa unajua ukifika Nairobi kitu ya kwanza sisi wanaume sasa hivi tuseme wewe mwenyewe kama huyu direct. Ukifika Nairobi sasa tuseme unaenda US.
Kitu kwanza ukifikiria, utaanza kufikiria venye utapata kamdemu kamgeni hapo. Yes. Kiswahili matters. Kiswahili yangu ilikuwa ya ko, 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 ko. Nipeko maji, ninyweko hii, nipeko ile. Yani ko. Naendako kwa choo, nipeko chakula, nisaidieko mandazi. Yani haingewahi kosa ko. Na accent yenyewe, nisaidieko maji, nisaidieko. Yani it's like mtu anajua huyu jamaa amekuja Nairobi leo. Na so tulikaa pale first day ikaisha, nikaanza kuzoea nyumba za mabati venye ziko. So ikakuja kwa upande ambapo, so kwa sababu nimekuja Nairobi na yafaa tuingie kazi, eh? So kitu kilichonileta, nimeweza kutafuta documents, eh? Stakabadhi, zinaitwanga stakabadhi ambazo zinaweza kuniruhusu mimi kijana mdogo niweze kuingia Runda na niweze kufanya kazi. So stakabadhi ambazo zilikuwa zinahitajika mimi kuingia Runda zilikuwa ni ID. ID ni kitambulisho cha Kenya ambapo unaenda kuacha pale kwa gate ndo uingie penye unaenda kufanya kazi. So mimi nilijua nikikuja Nairobi, kama ni kwa wadosi, nimeitiwa kazi ya maana na ni kazi ya nguvu sana. Mpaka nimeanza kuambia watu, mi nimefika Nairobi nakuja kufanya kazi Runda. Mtu akisikia jina Runda, hata unamwambia search jina Runda, jina Runda is a big estate. So kutoka pale si tukaendelea kukaa kaa, mimi sikuwa nataka mambo mingi. Ah, si unajua sina marafiki. Sasa marafiki walikuwa hapo maybe tu ni sister yangu. Marafiki walikuwa tu pale wenye ningeweza kuona ni sister yangu, bwana ya sister yangu na watu wengine. So kutoka pale asubuhi tukalala siku ya kwanza, nikaongea ongea na madhe, nimefika, marafiki nimefika. So kesho yake ndo sister yangu akaniambia, so ilifaa uripoti kazi. Ilifaa uripoti kazi. So kuripoti kazi nikasema okay, ni sawa. But so kuna watu walikuwa najuana na wao. Guess kazi nilikuwa na connectiwa kwenda kufanya Runda. Guess tu hiyo kazi nilikuwa na connectiwa kwenda kufanya Runda. Guess. Wewe umesema ni kazi gani? Guess kazi nilikuwa naenda kufanya Runda. My true fan, my people. Guess kazi nilikuwa naenda kufanya Runda. Mi nimekuja. Jamani nimeng'ara. Jamani niko smart. Na na have kuingia Runda kufanya kazi. So guess kazi nilikuwa nimekuja kufanya Runda. So nikatoka pale as normal, asubuhi ikafika, sister yangu akaniambia, so hii ndo siku ambayo utaenda kuingia Runda uweze kwenda kufanya kazi. Na mi nikasema sitakataa kuingia Runda kufanya kazi, sababu tulikuwa tumekuja kufanya kazi. So akaniambia, tangu utoke nyumbani uko na stakabadhi zako zote? Nikamwambia ndio, nitakuonyesha kitu niko nacho. So sikuwa na ID, nilikuwa na kitu inaitwanga waiting card. Waiting card aka ni karatasi ambayo unangojea ID nayo. So nikamwambia hizi ndo nilikuja nazo, na akaniuliza, bro, uko na viatu? Nikamwambia mimi sina viatu kwa sababu nilitoka nyumbani na slippers. Na primary tulikuwa tunasomea, high school tulikuwa tunasomea, tulikuwa tunabaiwa kiatu pair moja. Unajua kwetu maisha by then ni ngumu. So hiyo kiatu nasukuma nayo. So after nilitoka home, shule nikapiga nayo maraundi ikararuka hiyo kiatu. So sikukuwa na kiatu. So nilikuwanga tunatumia slippers. Hizo nimetravel nazo all the way from ushago to Nairobi. So sister yangu akaniambia kesho asubuhi tunaamka, tunatoka na wewe hapa nakupeleka kazi Runda. So asubuhi venye iliamka, so bwanaka akakuja. Bwanaka alikuwa anafanya kazi ya kukata mawe, mawe ya kujenga nyumba. At the same time bwanaka alikuwa anafanya kazi ya security. So mchana alikuwa anaenda security, mchana alikuwa anaenda kufanya kazi ya kujenga mawe. By then ilikuwa ikukata mawe, ilikuwa inamlipa poa almost 2500 per day. Hiyo kazi tu pekee 2500 per day ama 1800, na alikuwa anakata upande wa Karen. Na usiku naye alikuwa anafanya security, alikuwa anapewa almost 12,000 per month. So huyu jamaa by the alikuwa anaunda do fiti. Alikuwa anaunda do fiti. So sister yangu akaniambia, juu umekuja ni mgeni, hautaweza kufanya kazi ya kukata mawe, but kama uko ready, so yafaa uingie kesho kufanya kazi. So asubuhi venye tulipolala, akaniambia weka vitu zako pale na mimi nataka nikupeleke uende ukafanye kazi. So tulitoka hapo mimi na sister yangu, ilikuwa masaa ni saa 1 asubuhi. Akaniambia kula ushibe, mi nikakula nikashiba. Akaniambia yafaa tutoke tuende ufanye kazi. So tukatoka na yeye, tulienda place ilikuwa inaitwa Runda Meadows. Hata haikuwa mbali. Runda Meadows was just there. Ukitoka Githogoro, una cross hivi barabara pale na unakuja pale unaingia Runda Meadows. Guess kazi ambayo Nilikuwa nimeenda kufanya Runda Meadows. Be blessed wherever you are, manze. Kama ni usiku lale salama basi, na kama ni mchana ushinde salama. Next episode tunaanzia pale. Guess kazi niliyokuwa naenda kufanya Runda ilikuwa kazi gani ambayo nimeprepare all the way from nimekuja Nairobi, nimetafuta ID. Ni kazi gani niliyokuja kufanya Runda? If you have something, comment down there at Kito Smart KETV. Tupatane next time. Bye bye.